Asifiwe. Haleluya. Haleluya. Yes, nimefurahi kwa sababu maneno ambayo yako mbele yetu ni maneno ya baraka. Na hii baraka tena inaweza kuwa laana. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Yes, nienda kusoma kurudia vile ilikuwa imesomwa Mwanzo 4 kuanzia 1 kuendelea. Bwana asifiwe. Natasoma. Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini. Akasema, nimepata mtoto mwanamume wa Bwana. Akaongeza akazaa ndugu yake Habili. Alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona wanyama. Bwana akatakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ikakunjamana. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaona katika hapa kuna baraka na kuna laana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yes. Ndio nataka kuona, je, kumbe Mungu hushughulika hata na mambo ambayo hatuyaoni. Mungu kumbe huangalia wewe anapokuwa katika hali ya kuwa katika dunia hii. Wewe ukiwa ni mzaliwa wa kwanza, ikiwa ni mapato yako ya kwanza, ikiwa ni kazi umepata kazi ya kwanza, kila shughuli ambayo unazifanya ziwe za kwanza, zinatakikana zijulikane na Mungu na baraka upate kutoka kwa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Yes, hapa ni mambo madogo tu. Ni mambo madogo, ilikuwa ni hao wawili walikuwa wamezaliwa. Na ukiangalia katika hali ya utoaji na hali ya mazao ikawa tofauti. Kaini alikuwa mzaliwa wa kwanza na anafanya vituko, anakosa kuheshimu kama vile alikuwa amewekwa katika hali ya matoleo. Na Habili ambaye ndugu yake mdogo anatoa kamili. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Basi ikakuwa ni kwamba katika hali ya matoleo Bwana akiwa mbinguni anaona vile wanatoa, na huyu anatoa kwa moyo, anatoa kwa moyo katika hali ya matunda yake ya kwanza. Huyu aliona ni kwamba atatoa mazao ya shamba lake, na huyu akaona kwamba alikuwa ni mlishaji kondoo, mbuzi wa nyama, naye akatoa. Lakini unaona wakati ambayo inafika wakati wa kuweza kubarikiwa, kama vile tunakuja kuombewa hapa, unaona ukiwa wewe ukiwa na mazao yako ya shamba uko ndani kule nyumbani, unapofikiria kuletea Bwana, unaletea Bwana, unaangalia hii nikipeleke gunia yote ya mahindi hii itakuwa si sawa. Afadhali tu ile kile nitakachokipeleka itakuwa ni sawa. Lakini Mungu anakujua tangu kule nyumbani. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo Kaini alikuwa baba gunia nzima ya mahindi. Analeta, fika njiani akakumbuka, pana. Bwana yeye huwa yuko sawa. Hata nikupeleka yote ni sawa. Akapunguza, akaleta nusu. Bwana akamwangalia. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Yes. Habili naye anakuja akaangalia mbuzi aliyenona, mbuzi ambaye akasema huyu hakika Mungu atakapomuona huyu atanibariki. Bwana asifiwe. Watu wakaja kutoa zaka. Na kila mmoja alikuwa ni mzao wa kwanza kama ni ule wa shamba, alitoa mmea wake wa kwanza ambaye alijua huu ndio Mungu ataubariki. Kwa sababu ndio Adamu sasa walikuwa wameanza dunia hii, au wa kwanza dunia hii. Na kumbe Mungu alishughulika tangu mwanzo. Bwana asifiwe. Mimi naongea mambo ya mwanzo, tunaongea kuhusu mambo.
Mwanzo, baraka ya mwanzo, baraka ya kwanza ya shamba, ya binadamu, ya matoleo. Haleluya! Bwana asifiwe. Kwa sababu katikati Mungu atalalamika. Mungu alikuja akalalamika baadaye kwa hali, hata kitabu cha Hagai ukisoma Mungu analalamika. Hataji uzao wa kwanza, hataji baraka za kwanza, lakini anataja kwamba mimi Mungu, kwa sababu ile shamba alikuwa amewekwa na Mungu, na Mungu ndiye alikuwa amenyesha mvua wakapata mazao, na Mungu ndiye alikuwa amenyesha mvua mifugo wakapata kukua wengi. Haleluya! Bwana asifiwe. Hata sisi manyumbani mwetu tunabarikiwa kutoka kwa uwezo wa Mungu. Nilihubiri Jumapili nyingine ilikuwa imepita kwamba Mungu anaweza kuamua kukuponya kwa njia nyingi. Anaweza wakati mwingine anakuuliza na wakati mwingine anafanya bila kukuuliza. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo tukiangalia katika hawa mandugu wawili, Mungu alikuwa anawaangalia tu na Mungu alikuwa amejua atatoa uamuzi wake. Sasa hapa tunaona hao wenyewe wana kwa mawazo yao wanapotea. Mawazo wanapoteza wenyewe hapa. Wanaona hao kweli shamba lao na waliweka, mwingine anasema shamba lake na huyu mwingine anasema mazao ni wangu. Kwa hivyo siku hizi ndio tunapopata hata mshahara tunajua hii ya Mungu, Mungu hii mshahara Mungu aliniwezesha kupata kazi, lakini kuhusu magao ya hii pesa mimi ndio nitagawa. Kama ni shamba, unapolima shamba kama eka 10 upate mahindi, wewe unajua katika shamba hilo ni lako, ndio unajua ile kitu utapatia Mungu ni kipi. Kumbe Mungu uangalia katika mazao yako, utamtolea fungu la 10 la kwanza ngapi? Haleluya! Bwana asifiwe. Ndio apate kulibariki. Kwa hivyo tuko katika hali ya kutafuta baraka za Mungu kupitia njia ya uzao wa kwanza. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo siku ile inaonekana maombi inayokuja ni kwamba wewe mzaliwa wako wa kwanza utamtolea Mungu kivipi? Utakuja utolee mzao wa kwanza fedha, ama utakuja hapa kanisani utuletee mzao wa kwanza tuambie ndio huyu, mchukueni kama Samuel alivyofanya. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hivyo katika hali ya kumtolea Mungu katika uzao wa kwanza ama mshahara wako unapopokea fungu lako la kwanza, ni kwamba uangalie, kumbe Mungu anaangalia kila jambo. Hakuna Mungu alibakisha. Kwa hiyo sisi tuna kazi, kumtolea Mungu inakuwa ni ngumu, lakini wale hawana kazi, wanatafuta kazi, hawa watoe nini? Haleluya, haleluya, haleluya. Basi ikakuwa ni kwamba Mungu aliweza kubariki Habili kwa sababu alitoa katika roho na kweli. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa sababu tunaposema mzaliwa wa kwanza, katika ukisoma Biblia kutoka kitabu cha Waamuzi utapata kwamba kuna watu walikuwa wanaweka hata nadhiri yao mbele za Mungu. Anasema jambo gumu, lakini likitokea anabaki amedua. Jeshi la Israeli, kulikuwa na mtu alikuwa akiitwa Yefta. Ule jamaa alisema tunakwenda vita, tukishinda Bwana nitakutolea kitu cha thamani zaidi. Mungu akaona huyu mtu anasema kweli, basi Mungu akawezesha wana wa Israeli. Wakaenda wakapigana, na yeye alikuwa mkuu wa majeshi. Alipoenda aliposhinda, yeye alikuwa ameweka nadhiri, ikiwa nitakutana na mifugo yangu basi nitamtolea Mungu. Chochote kizuri atakachokutana nacho mbele chake, hicho ndicho atakachomtolea Mungu. Haleluya! Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama vile si huwa tunasema hivi, Mungu ukiniwezesha nipate kazi, mshahara wangu wa kwanza nitatoa wote. Mungu ukiniwezesha nifanye nipate shamba, Mungu wa mbinguni nitakutolea zawadi hii. Unaweka nadhiri na Mungu. Haleluya! Bwana asifiwe. Basi huyu ndugu akaenda akashinda vita, kurudi nyumbani, aliyemlaki ambaye alikuwa anafikiria atakapoenda katika zizi lake atakutana ng'ombe, hizo ng'ombe zote ampatie Mungu. Atakutana mbuzi, hizo mbuzi zote azipatie Mungu. Yeye alichokutana nacho, msichana wake wa kwanza, uzao wake wa kwanza wa tumbo lake, alipomwona baba ndio anakuja na ameshinda vita, akamkimbilia, akamrukia. Bala baba kufurahi, baba alizubaa.
Msichana akamuuliza, baba ni nini? Akamwambia, mimi nilikuwa na nadhiri na Mungu. Kitu ambacho nitakutana nacho katika mji wangu, hicho ndicho nitakachotoa kwa Bwana. Sasa wewe ndiye nitakayotoa kwa Bwana. Una uaminifu wa Mungu. Ule alikuwa ameweka nadhiri na Mungu. Alijua Mungu ndiye alikuwa amempa. Kwa hivyo akajua hata hii nikitoa, Mungu ataendelea kuwa Mungu wangu, nami nitaendelea kuwa wake. Haleluya! Bwana asifiwe. Haleluya! Basi ule mtoto alimuuliza babake, mbona huzuni? Akamwambia, mimi nakwambia, mimi usiamini, wewe ndiye nitakayekutoa kwa Bwana. Basi ule msichana akamwomba babake, basi wacha nikacheze cheza na marafiki zangu nikiwaaga, alafu siku yangu ya kunitoa kwa Bwana ikifika, basi nitakuja. Basi yule msichana alienda akafurahi furahi na wasichana wenzake kule mlimani, wakafurahi wakimbia wakicheza vile wasichana. Mwisho akamwambia, basi mimi vile mnaniona hamtaniona tena. Kwa nini? Nikienda hivi babangu anaenda kunitoa. Haleluya! Bwana asifiwe. Haleluya! Hapa tunaona lazima tusome maandiko tukiyaelewa yalikuwa yanamaanisha nini. Matoleo Mungu alikuwa bila kula hii unga wa Kaini, alikuwa yuko tu, angeendelea kula. Na hata bila Mungu kula hii mbuzi, huyu mbuzi wa Habili, angeendelea kuwa tu Mungu, angeendelea kufurahi. Lakini kwa sababu ilikuwa Mungu anataka kuona mioyo yao, kama unajua yeye ndiye muumba wao, aliweza kushughulika. Kaini alipotoa tongo kidogo, Mungu alikasirika. Mungu akamwangalia tu. Mungu hakuweza kumbariki. Haleluya! Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni lazima ukitaka kubarikiwa. Sasa sisi si wazao wa zamani, watu walikuwa kutoa yani watoto wao wa kwanza hata kwa mashaitani. Wale walikuwa wanaamini mashaitani, walikuwa kwa mtoto wa kwanza akizaliwa wanamtoa. Ukisoma kitabu cha Ruth utajua matoleo ya kwanza na shida. Mtoto alikuwa wa kwanza, alikuwa anachukuliwa hicho ni chombo cha kutolea aidha Mungu ama kutolea Beelzebuli. Lakini Mungu alikuja akapunguza, akapunguza, akapunguza mpaka akaleta ni matoleo. Haleluya, Bwana asifiwe. Haleluya. Tena kaka kwa hiari. Kwa hivyo hapa tunaona kwamba Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona na wanyama, Bwana akamtakabali, bali sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Yaani wewe unajua kabisa umetoa sadaka ambaye wewe mwenyewe unajijua, kwa sababu tunapokuja kubarikiwa wewe ndio unajijua. Haleluya, Bwana asifiwe. Sasa kila mmoja utaka kija hapa, kama ni mtoto wako umekuja kumtolea sadaka kwa Bwana, afunguliwe nafasi ya kazi, afunguliwe kama alikuwa anafanya biashara ibarikiwe, lakini wewe mwenyewe umetoa ukiwa na huzuni. Bwana asifiwe. Haleluya. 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 Bwana asifiwe. Hii ni njia ya kumtukuza Bwana, kumtolea Bwana, kumtukuza Bwana, kwa sababu dunia na vitu vyote vijazavyo mali ya Bwana. Sisi wenyewe ni kazi ya Bwana. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yes. Ni mambo ambayo nilisema ni makali kwa sababu ni baraka na laana. Ujue kwamba kumtolea Mungu unaweza barikiwa, na kumtolea Mungu tena unaweza kulaaniwa, kwa sababu Mungu anataka akubariki. Mungu anataka atubariki jamani. Sisi tunatafuta baraka za Mungu, lakini Mungu mwenyewe anataka tukubariki, lakini kwa njia zetu tunazozifanya. Leo kuhubiri kuhusu dhambi, Tuhubiri kuhusu uzaliwa wa kwanza na baraka za kwanza na mapokeo ya kwanza, kwa sababu Mungu anatuangalia, anajua shida zetu ni kutaka kubarikiwa tu. Tunapokuja hapa kanisani, kila kitu ambacho tunaomba tunataka tufanikiwe, lakini je, tunaenenda kama vile anavyotaka? Tunaenenda katika njia zake? Je, tunamhitaji atushughulikie? Je, sisi tunamjali? Mungu anapenda sana tuwe na yeye, lakini tunapofanya vitu ambavyo vimfurahishi yeye, naye anatuacha. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Unajua mtu akiwa kule nje anasikia kuna jamaa hapo ndani. Na mko wengi kuniliko. Bwana asifiwe. Mimi sipendi watu wakinyamaza, nataka tuseme na nyinyi ili tukubaliane. Ni kweli haya mambo kumbe yako tu. Kwa sababu ni mambo unasoma kila siku, lakini vile unavyosoma hayaendi vile pengine yanatakikana. Kwa sababu sisi husoma mambo tu tukienda tukipita kweli tunasoma historia ya pili. Si historia ya pili, hii ni maneno ambayo ilikuweko na iko mpaka leo. Tunapotaka kubarikiwa ni tusome maandiko, kwani baraka tangu mwanzo baraka zilikuwaje na hadi leo baraka zikoje, na laana tangu mwanzo zilikuwaje na laana mpaka siku ya leo zikoje. Ni kwa sababu hatutimizi, tunaacha nyumba zetu zinaharibika, tunakosa kubarikiwa, tunashindwa ni nini? Kumbe sisi wenyewe katika ukoo wetu, katika jamii zetu, tunakuja kujita katika hii maandiko. Ukisoma vizuri kwa kitabu cha Waamuzi na vitabu vingine vya Kutoka, utapata habari hizi ni habari za Mungu alikuwa anaongea kuhusu laana itakayopata wanadamu. Utaona akiwa katika Hesabu, wana wa Israeli, watu wana wa Yuda, wana wa vile watatoa zaka kwa wazaliwa wa kwanza na kama ni wewe na nyumba yako, na kama ni wewe na nyanya yako, na kama ni hii ukoo, vile mtakavyomtolea Mungu ili laana itoke kwenu. Maandiko haya yanaenda kwa laana na baraka. Maandiko mengi ukisoma hata kitabu cha mambo ya nyakati, utaona inaongea kuhusu baraka na laana. Mambo hapo ni mzaliwa wa kwanza, lakini ukisoma kwa urefu unakuta ni kwamba Mungu alikuwa anataka kutakasa nyumba ya Israeli, na sisi tuliokoka, niliwaambia ndiye nyumba ya Israeli. Bwana asifiwe. Haleluya. Yes. Ukiona watoto wako, nyumba yako haisimami, ni kwa sababu ya laana na baraka. Wewe unang'ang'ana kwenda kanisani na watoto wako sasa hivi wako katika hali ya kutokwenda kanisani, wanavuta bangi, wanakunywa pombe, wanaiba. Na wewe unang'ang'ana kanisani. Sasa hii nyumba moja, hii nyumba moja ina baraka na ina laana. Haleluya. Kwa hivyo ng'ang'ana wewe zaidi. Ng'ang'ana. Omba, funga ili Mungu abadilishe nyumba yako. Wengi wenye wako katika nyumba yako wawe ni waombaji wengi. Kwa hivyo ikiwa ni wawili watakuwa na shida ya wizi, ulevi, lakini nyinyi wa sita mnaomba Mungu katika roho na kweli. Roho wa Mungu atakapokuwa akishuka atakuwa ni dhambi za wale. Utukufu unaposhuka unashuka mpaka unastuka hata mwizi anabarikiwa. Ala, namna gani? Ni kwa sababu Mungu ana upendeleo. Bwana asifiwe. Haleluya. Ombeni familia yenu kule nyuma unakuta mlizaliwa katika hali ya laana. Lakini sasa wewe inatakiwa ujue ni nini. Mimi naenda kumlilia Mungu kwa zaka hii, nimjaribu hii, nione kama hii mambo yatakuwa. Katika kitabu cha Malaki anasema tumjaribu, tumjaribu. Mjaribuni Mungu hii. Tunapokuja kuomba, unakuja ukililia, wewe unajua shida, wewe unajua taabu, wewe unajua kila hali yote. Mungu anaweza kushughulika naye ikiwa utamlilia katika roho na kweli. Bwana asifiwe. Haleluya. Hii ni mahubiri mazuri sana. Ni mahubiri ambayo inakuonyesha wewe ni lazima ujue dunia inaishi vipi. Unatafuta kazi huku na kazi huko huku. Unataka kununua shamba hapa Ruiru ambayo imefika milioni 15, na ukienda tu hapa hapa sijui wapi hapa Juja kuteremka namna hii ama Machakos, utapata shamba shilingi 300. Kwani lazima ununue hapa kwa milioni 10? Sinaenda kununua huko kwa milioni kwa shilingi 200 ama 150. Shetani anakufunga akili, unang'ang'ana tu na hapa hapa. Una shilingi milioni 3 hatuwezi kununua shamba. Shetani amekufunga kwa sababu hutaki kufuata mambo ya Mungu, na Mungu unapofuata mambo ya Mungu itakufungua. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yes. Ninapenda tunapohubiri neno la Mungu tunajiangalia sisi pia na wanadamu. Lazima tujue vile tunaishi. Mimi kwa kanisa kule nilipokuwa nikihubiri maneno kama haya, nilikuwa naambia watu fungukeni. Mnapomtolea Mungu ndiye mwenye uwezo. Sio ukiongelea kama hapo, ni mambo madogo tu ya kutolea Mungu yameleta shida. Basi bibi inaishi hapo.
Akabarikiwa.
Lakini Kaini alienda akaingiwa na pepo chafu. Kaini akasikia uchungu, kwa nini hakubarikiwa
Na Abili akabarikiwa?
Aliamua hata kumuua. Haleluya! Bwana asifiwe.
Amen.
Ukikosa baraka za Mungu utakuwa ni muuaji. Ukikosa baraka za Mungu utakuwa mwizi. Utakuwa mtu ambaye upendeki mbele za Mungu. Utakuwa ni mtu uliyelaaniwa kwa sababu umekosa kutii Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yes. Aliweza kuwa ndugu yake. Na ni mambo tu ya matoleo, baraka, laana. Sasa sisi tunataka kuja kuhubiri habari za hizi.
Tutahubiri tu
Habari za baraka, uzao wa kwanza, ulete mzaliwa wa kwanza, mlete bahasha. Tunahubiri tu upande huo. Upande Biblia ingetafuta upande wote ya mzao wa kwanza na baraka za kwanza. Basi. Bila kuweka laana. Haleluya. Bwana asifiwe. Tuna mpaka tusome mawili, tusome. Tukifanya hivi tutapata baraka. Tukifanya hivi tutapata laana.
Kwa sababu huyu ndugu yako
ambaye ni mgonjwa, yeye anapenda kumtolea Mungu zaidi. Tangu tukiwa vijana tu. Hata mimi nilikuwa tu mabahasha, mimi namletea bahasha, namwekea hapo. Yeye naona akiweka 50, mimi naomba leo utabarikiwa. Ai, ndugu yangu alibarikiwa. Haleluya! Bwana asifiwe. Alibarikiwa kwa mali za dunia hii.
Huyu ndugu 1000 kwangu.
yangu ana mara Kwa sababu yeye alitolea Mungu na siri ya Mungu
kwamba Mungu anapenda
kumbariki na akubariki. Bwana asifiwe. Na Mungu hahitaji mengi kwetu. Mungu anahitaji fungu la 10 peke yake na sadaka. Kwa hivyo ukitolea Mungu katika roho na kweli, ukitolea kitu chochote chako cha kwanza, baraka ya kwanza, Mungu achukui bure, anakurudisha marudufu. Haleluya! Bwana asifiwe. Mjaribuni Mungu. Sasa kuja hapa kuombewa. Mimi nakwambia kama unataka kumtolea mtoto wako wa kwanza uzao wa kwanza, ni mpaka ujue unakuja kutolea Mungu. Bwana asifiwe. Na jambo lolote lile utakalo lifanyiwe wewe mtoto litafanyiwa, kwa sababu unakuja kutafuta Mungu kwa uzao. Kama ni biashara yako ulianzisha ya kwanza, utakuja utoe fungu kwa ajili ya biashara. Na isiponawiri, tuko hapa tujahama, uje useme si mapasta tulisema uongo. Haleluya! Bwana asifiwe. Yes. Kama ni kwa kazi ukiandikwa,
jaribu kutoa fungu nzuri
la kwanza la kazi hiyo.
Kuna wengine ukisikia mpaka wakatoa
mshahara wa kwanza wote. Wanamjaribu Mungu, si wanapendeza pasta. Na uone kama hutabarikiwa. Uje tuulize tu hapa. Mimi mwenyewe nilikuwa nang'ang'ana, nilikuwa sina mshahara mzuri, lakini nilikuwa najaribu kutoa toa, lakini nilikuwa sitoi yote. Unajua jina langu karibu iwe na Kaini. Jina langu inakuwa Kaini na kuna Kaini. Sasa mimi na ule ndugu yangu alikuwa Abeli na mimi nilikuwa Kaini. Na kusema kweli ndugu yangu alibarikiwa. Nina hakika hili neno la kweli. Mimi jina langu nakaribia na huyu Kaini. Na mimi nilikuwa napunguza. Haleluya! Bwana asifiwe. Lakini nilipojua siri, nikajua kumbe kumtolea Mungu kuna njia nyingi za kumtolea Mungu. Si fedha tu. Kujitolea Mungu kuna njia nyingi. Unaweza kujitoa kwa fedha. Unaweza kujitoa kwa kumtumikia Mungu.
Si kumtumikia Mungu wewe lazima uwe pastor.
Hapana. Hata walioosha hapa kanisani jana, au pia wanang'ang'ana, hawana kazi, lakini vile walifanya kuosha hapa jana, Mungu anaona.
Yes.
Unaposaidia maskini, Mungu anaona. Wacheni Mungu aone. Haleluya. Bwana asifiwe. Wacheni Mungu aone. Mungu anapoona katika siri, atawabariki katika siri.
Amen.
Bwana asifiwe. Yes. Unaweza ona familia yako kuwa maskini.
Kumbe
wewe ndio unatakiwa utoe fungu ili familia yako iweze kubarikiwa.
Yes.
Niliwaambia siku ile nilihubiri. Oh, watu wanasema njaa njaa, hamjui njaa. Si ndio kwetu ndio na njaa. Kweli, mimi nasema shida. Babangu ni jua tatu. Babangu mlevi. Babangu alikuwa ni mtu wa fujo. Babangu anachukua mabibi zake anaenda baa.
Ukiangalia mabibi zake anakupiga. Akirudi nyumbani anapiga mabibi zake ati walikuwa ukiangalia watu. Sasa ilikuwa ni shida. Shida. Ilikuwa ni shida. Lakini Mungu alikuja akaleta ukombozi. Wandugu wetu wale wa kwanza au unasikia wa kwanza. Walikuwa kama Kaini, walikuwa walevi, hata mimi walikuwa wananificha kuvuta sigara nikiwa kadogo na kohoa kweli. Haleluya! Lakini Mungu alikomboa. Dada yetu mmoja akaenda kanisani akatukomboa sisi. Anaishi hapa Kabati, kimuulize. Yeye alishika mimi na huyu ndugu yangu akaanza kusukuma kanisani. Lakini babangu alikuwa ni mlevi chakara na mama zangu walikuwa na mama watatu. Lakini Mungu alipoingia kwetu, alitingiza kwetu, akatingiza kwetu, akatingiza kwetu. Babangu aliyokuwa maskini amezikwa kama mfalme. Haleluya! Bwana asifiwe. Yesu tuliingia tukafuruga mapepo, tukasema kama mapepo niliwaambia juzi, kuna mganga aliroga kwenu. Na amezika uchawi na chini. Ni nani atakaye uchawi? Yesu tu ndiye anaweza kufuka kule chini. Akifufuka akafufuka na mauchawi yote akazirusha juu, uchawi ukaisha. Haleluya! Bwana asifiwe. Yes. Tumtoleeni Mungu, tumjaribu. Tumjaribu tuseme nyumba yetu, ndugu yetu, uzao wetu wa kwanza, ndugu yetu ndiye mlevi, ndiye mwizi, ndiye mharibifu. Na wacha nikwambie, ijapokuwa
ndugu yenu mkubwa alikuwa mwizi,
akawainua
kwa njia ya wizi, mkono ati
umesoma, ati mko sawa, ile laana bila kuja kutoa nadhiri hapa mbele za Mungu, uvunje laana mtafurahia milele.
hiyo, utajiri
Haleluya! Haleluya! Utawakula mpaka muishe. Haleluya! Yes. Vitu vya wizi, vitu vya kiuchawi, kule kwetu kuna mambo ya majini, uchawi. Unasema hakuna uchawi, ati hakuna. Unataka jini uone ujini? Unataka uone jini na macho? Unajua kuna jini wewe. Haleluya! Bwana asifiwe. Yes. Mombasa kutembea Kibokoni, Kibokoni kule usiku uone paka utafikia unapiga paka teke hivi hivi, unajidanganya ndugu yangu. Una maana mtu amekuwa msichana mara mtu
amekuwa mwanaume.
Unataka kuona mpaka muone ndio kubali. Haleluya! Bwana asifiwe. Yes. Tutafuteni Mungu. Tutafuteni Mungu.
Hii maandiko ilikuwa ni marefu
sana. Tutafuteni Mungu. Tumejua kwamba Kaini alipata shida alipoua ndugu yake, ndio sasa hapo alijua kumbe Mungu ako kila mahali na ameniona jambo hili kwa ajili ya kughadhabika sana, kwa nini ya kubarikiwa. Sasa wewe ndugu yako mkubwa amebarikiwa, hujui alitoa fungu gani. Pengine hapo na kanisani akatoa fungu, lakini pengine alisaidia mtu fulani, pengine alitoa mtu fulani kwa hospitali, pengine alimhurumia jamaa alikuwa na njaa. Sasa wewe kazi yako ni ndugu yangu amebarikiwa kivipi? Unasikia uchungu. Mimi sasa nikiona Humphrey na gari lake nasikia uchungu, naumia. Nikiona mama Esther na nyumba yake naumia. Unajua walifanya nini mbele za Mungu hata wabarikiwe? Huyu ndugu yangu mwanakwaya na anaimba kwa hapo, amebarikiwa na duka yake pale. Sasa unasikia tu uchungu. Ilianzaanzaje? Kwani ndugu kama alikuwa kwaje na duka na nguo nyingi anauzia watu na makastoma.
na pengine hata Borita naye
Njoo mtolee Mungu mjaribu hapa kwa fruti yako ya kwanza, kwanza.
mshahara wako
Wewe kwa mshahara ujaze bahasha ulete hapa. Kama utabarikiwa utuulize tuko hapa. Haleluya! Bwana asifiwe. Pigia Yesu makofi mazuri. Sitaki mtu alale. Na mtu apiga makofi pale nani? Oh, kila mtu amefurahi. Haleluya. Bwana asifiwe. Kanisa ni good life. Tufurahi.
Shetani anakimbia sasa hivi.
Tukifurahi kanisani shetani anakimbia. Lakini ukiwa na huzuni, shetani anatembelea. Tunang'ang'ana,
shetani anakuwa katikati yetu.
Lakini mimi naamini ikiwa tutafuata maagizo, tuone maandiko yanavyotupeleka kwamba Habili Kaini akaghadhabika mpaka akamuua Habili.
akabarikiwa,
Ndio Mungu anatokelezea sasa, anamwambia ndugu yako yuko wapi? Kukosa adabu na heshima, Anamwambia Mungu, kwani mimi ndiye mchungaji wa ndugu yangu? Mimi ndio mwangalizi. Shetani akikuingia unaweza kuongea maneno mpaka watu wanatamani kutoroka penye huko. Vile unakujua wewe na vile unaongea ni vitu viwili tofauti. Kwa hivyo lazima tujitoe kwa hali yetu katika maisha yetu tunapoishi dunia hii, tujue tuko chini ya mamlaka ya Mungu. Na kila jambo tunalolifanya tujue tuko chini ya mamlaka ya Mungu. Naye Mungu tunapofanya katika roho na kweli, anatubariki, anatulinda. Si lazima uwe tajiri ati ndio kuwe na maisha mazuri. Unaweza kuwa mtu katikati hapa, lakini unakuta napenda wajamaa wetu wa Kijaluo sana. Ni jamaa ambaye anapenda ustaarabu. Akiwa na stuli yake anatembea kitambaa cheupe, anakeka na kameza kadogo na anapenda juice anakunywa hapo. Ukienda pale utapenda hii maisha bwana. Utafurahi. Haleluya! Bwana asifiwe. Lakini unakuta Mkikuyu na manyumba 10 za ghorofa 20. Lakini huyu jamaa ukienda kwake anaishi kanyumba kingine kadogo namna hii.
Atataka kuuawa, hataki watu wanatembea pale waone nyumba kubwa.
Mimi nakwambia nikaona pesa, kani nyumba yangu inakuwa kama kanisa yote. Haleluya! Nitaka TV kubwa hapa, nataka sofa zetu tatu pale, nataka ma CCTV ya.
Napenda raha lakini vile sina pesa.
Haleluya! Bwana asifiwe. Yes. Kula raha. Papaja Tanzania wanatuambia hivyo. Ukiwa na pesa kula nyama bwana, kuwa kama baraza, kuwa na health. Baraza yuko sawa. Pigeni baraza makofi mazuri. Yes. Yeah, yako kwa raha zake bwana. Kwa raha zake. Unajikonea tu na sitaki watu wanijue. Sitaki watu waone mimi tajiri. Unajikonea wewe mweusi unatembea na wewe ndio una ghorofa nyumba ya 50. Nini bwana? Mimi nikapata nyumba 10. Akamuka nitakuwa nikuja na kila suti suti.
Jumapili.
Haleluya! Kula raha! Kula raha! Kula raha bwana. Lazima tujue kuishi. Neno la Mungu limetuambia ikiwa tutamtumikia katika roho na kweli, ikiwa tutamtolea katika roho na kweli, kama vile unaona hapa, huyu alienda kaishia akalaaniwa.
Angalia
Imeenda mpaka sasa imefikia Mungu na mwisho ni kulaaniwa. Na Mungu akaona itoshi. Mungu akamchapa alama, akasema yote atakayekutana naye atajua ni laaniwa. Sasa unatembea tu namna hii na suti yako mpya na nini, kwa vile ni mwizi tu unatembea ukiwa umelaaniwa. Unaona jamaa akishuka na gari yake anafunga anazungusha hivi. Watu wanaambia, "Hey, huyu jamaa ni mwizi." Mimi nilikutana Matheri. Nilikutana Matheri hapa Wangige. Mimi nilikuwa na Mombasa, tulikuwa tunasikia Matheri akitaja kwa redio nasikia tu wa ati ni mtu mbaya sana. Mimi nilikutana Matheri hapa, ilikuwa ni mtu tu mzuri, kijana mrefu, alikuwa anatembea pole pole, lakini unaambia huyu ndio nikasema ati huyu ndio Matheri huyu. Sasa wacha kule Mombasa tunasikia tu kwa redio tunatetemeka. Sana muona ndio huyu.
alikuwa ni kijana mzuri, unasikia Matheri unafikiri ana pembe, hapana. Alikuwa ni kijana tu mzuri akahelp, lakini ni mtu mbaya kweli,
Mwizi, muuaji. Kwa hivyo unaweza kuona mtu ametulia. Mtu ametulia.
Ukaona kama ni mtu mzuri, kumbe huyo mtu ni vile mapepo zimemsonga songa akawa kama
Haleluya! Bwana asifiwe. Hamjui watu kama hao, wapendi maneno, ni watu wazuri. Kumbe anajikunja na ficha makucha. Mombasa tunasema na ficha makucha. Kuna mama wapendaji maana wanafanya hata na mkono. We, Mungu amemfunga mdomo asitoe bwana. Akitoa Haleluya!
atatoa maosa.
Bwana asifiwe. Na waume wengine wanatembea tu namna hii. Babaluya. Fujo ianze na kushika na kutupa juu na kuangalia ile kitu. Hataki fujo na ndio sababu hawafanyi vitu. Ukimchokoza ndio unajua ni nani. Haleluya! Bwana asifiwe.
Kwa hivyo Mungu
Wetu ikiwa tutamtegemea katika roho na kweli, atatufundisha mambo mengi. Hii ni mistari miwili soma kwa ajili ya saa. Lakini unaona mwisho umeishia baraka na mwingine umeishia laana. Kwa hivyo tumtafuteni Mungu kwa mali zetu, tumtafuteni Mungu kwa kumtukuza, tumtafuteni Mungu kwa kuhubiri Injili. Mwaka huu ni mwaka wa Injili. Unaweza kuhubiri kutoka mwazimu vile tulitoka mimi na ule mama na chama na yuko.
Tukatembea huko na
Mimi hata nilikuwa natembea tu. Bwana asifiwe ndugu, ungelipenda kumpokea Bwana Yesu kama mwokozi wa maisha yako. Yeye anatembea tu Bwana, naomba na Mungu na mimi nilikuwa mimi najua Mungu analinda. Mungu unaona hiyo kazi ninafanya. Mungu unaona hiyo kazi ninafanya.
Nimebarikiwa kiasi. Haleluya! Bwana asifiwe. Hiyo kazi nilifanya hapo kidogo tu, nimebarikiwa kiasi na tu pesa kadhaa. Haleluya! Bwana asifiwe. Yes, wewe pia jaribu kufanya kutafuta Mungu kwa njia. Tutakapoambiwa na mchungaji kwamba ni siku ya kubarikiwa ya mazao ya kwanza.
Sasa kwa vile
Kutoa watoto wetu tutolee Mungu niaba ya kwanza ili waweze waone wakibarikiwa, tukaone wajukuu wetu matoleo.
kwa miaka mingi kupitia
Matoleo yale yatakuwa ni kutoa ili tubarikiwe na tuone mazao ya matoleo. Haleluya!
Bwana.
Asifiwe.
Watoto
Kumtolea Mungu inapopasa. Nimwambie upande mwingine kwamba habari alipigwa muhuri chapa amelaaniwa. Sasa unaweza tembea hii kama
kumbe umelaaniwa.
unaandikwa kazi unaanza biashara inaisha. Mimi bibi tulianza kibanda, hata mimi nilikuwa kujifanya post, tukaenda Kongowea tukanunua tomato ya shilingi 10, mboga shilingi 20.
Kwa kitunguu
Wakati huo 19 ilikuwa 1979 88 hapo. Sasa ilikuwa ni
na shilingi 10. Shilingi 10.
ilikuwa na maana yake bwana. Hii 50 ilikuwa ni pesa.
Shilingi
Haleluya. Siku ya mboga namna hii nikamwambia kaa sasa, funga leso ndio Mombasa. Kaa ngoja. Makastoma wanatupita na kununua penye wanunua kila siku. Haleluya. Tulikula mboga hizo sisi wenyewe. Kwa hivyo mimi nikaona waliendaje? Sasa ndio
Kondo wetu alikuwa anaitwa akawa na mafundisho kama hii.
sambo kule kanisani. Akatuambia
Ukitaka kubarikiwa, ukianza biashara,
biashara, kabla hujaanza biashara, shika bahasha.
nenda kwanza kaulize Mungu, biashara Mungu
Biashara inataka anza, bariki biashara, rusha pale ndio uanze biashara. Ukitaka baba, nataka kununua biashara ploti, ploti baba, nataka kuinunua, uibariki tu.
kwa ploti hii
Lakini wewe unataka kununua ploti na hata hujauliza Mungu.
hujabariki Mungu.
Basi unapoenda kule
Unataka kununua na ploti ambayo inaitwa, unatoa milioni
hewa tatu zinaliwa.
kwa sababu hukuuliza Mungu kwanza.
Sasa ndio nikaenda kanisani kule Kisauni. Acha.
Nikamsha bahasha ndani kama Bwana
Nikaanza kuleta mboga tunanunuliwa. Nikaanza kuuza supu. Mimi najua kuuza kichwa ng'ombe na miguu ya ng'ombe, najua kuuza.
tukauza
Tukauza. Basi miguu ya ng'ombe na mifupa ya nyumba ya Mombasa.
ndio nimejengea
Haleluya! Bwana asifiwe. Yes. Bibi yangu alikuwa watoto kule shuleni walikuwa kichwa. Hao watoto na mama yaani
kichwa. Jina, majina, nimeitwa majina. Kwa hivyo ukiitwa jina bibi,
shtuke. Alikuwa ni mama kichwa. Yaani bibi yangu alikuwa kichwa mama kichwa.
yaani unapewa jina kwa sababu tulikuwa tunakuwa usi huku sijui mnajua watu kupiga usi supu wanakuwa na sijui kwa shida kushika makama kushika na nguo tulikuwa tunapanguzaga hivi.
Haleluya!
Lakini alikuwa ameibeti.
Saa hizi mliona bibi yangu na
Akose
bwana, ule kama mama kalitengeneza pesa kitambo. Haleluya! Bwana asifiwe. Yes. Mungu jaribuni. Jaribuni itakuwa tarehe sijui saba. Jaribuni muje mjaribu Mungu. Haleluya!
na futi yako ya kwanza uifanye futi ya kwanza. Kama ulikosea ile futi ya kwanza ile nyingine
Basi anza na hii. Umjaribu Mungu.
kwa hii uone kama mzaliwa wako wa kwanza hatabarikiwa, na wewe mwenyewe kama wewe ni mzao wa kwanza jaribu kama je, Mungu mimi
Kwa mzao wa kwanza kwetu na sijabarikiwa. Acha na mimi sasa nikujaribu. Acha.
rusha bahasha. Bwana
Asifiwe. Haleluya.
mama
Sasa wamekuwa na njaa wanaanza kutuitisha pesa. Sisi hatuna wasiwasi. Sisi hatuna wasiwasi na Mungu. Pesa kufanya kazi ya Mungu. Ya stima, nataka paka rangi, nataka kuweka feeling nini?
na uwanja ni pesa afanya kazi ya Mungu. Kwa hivyo mseme ni pesa mshiko na njaa wala.
Sika pale mbele. Haleluya! Bwana asifiwe. Na kwa hayo wachache, Bwana awabariki.